Unamwona anaonekana innocent ila ndo vile tu aisee. Sema mimi kashanzingatia ganja hapa mwanangu, nikapiga skanka nini, shachoka pushabu. Wasema baridi bwana.
Najitahidi moyo sio mashine, kiatu changu nani akivae? Yeah. Majanga tu na kukicha matatizo, majanga tu. Baba nipe likizo, majanga tu. Na wengine wanafurahi, majanga tu.
Ingia, mlango uko wazi.
Mie mimi.
Shamsa, mambo vipi?
Safi. Pia pole. Maana ni ile tukio la vurugu rafiki yako alikuwa anakufanyia.
Asante. Lakini pia achana na hizo habari. Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Alafu mimi sijawahi kukuleta hapa wala kukuelekeza. Umewezaje kufika hapa mwenyewe?
Nimeulizia ulizia mpaka nikafika.
Karibu sana.
Ela Ebi, nimepaswa sana kuwa makini na rafiki yako. Maana kwa hatua alofikia anaweza kukutoa hata uhai wako.
Mambo mengine ni kumwachia tu Mungu. Maana nikisema na mimi nianze kulipa visasi itakuwa sijengi, bali nitakuwa nabomoa. Na siku zote anayeanza sio mwenye kosa, ila anayemaliza ndio huonekana shetani. Na hivi visasi ni karma, utashangaa inalisi kizazi hadi kizazi. Kwa hiyo mimi naamini katika muda, naamini muda ndio jibu sahihi la yeye kuona kwa hichi anachokifanya.
Una moyo sana. Maana kuliko wengine tangu shaumizana. Na wengine angeshatoa damu kabisa. Ila nenda kaoga, maana umechafuka sana.
Hapana, kuoga nitaoga hata baadaye, ila kwa sasa acha nielekee duka la madawa nikachukue dawa za kutuliza maumivu, kwa sababu bado nasikia mkono una maumivu makali sana.
Wala hakuna hata haja ya kwenda huko. Wewe agiza tu pilipili nikufunge. Maana kwa jinsi ninavyoona mkono haujaumia sana. Umestuka tu.
Shamsa bwana, wewe na haya mambo ya matibabu wapi na wapi?
By profession mimi ni muuguzi. Hivi vitu ni vidogo sana kwangu. Nimeshazoea. Sasa natakiwa nichemshe maji nikukande, alafu nikufunge pilipili. Jiko liko wapi?
Leo nguo nimechukua hapa. Kwa siku mbili hizi utakuwa unatumia hiyo wakati tunaona mpango wa jambo lingine, na hii ni kwa ajili ya mawasiliano. Kama kuna changamoto yoyote una call, tunatatua. Yote 9 10 chakula na cha kusukumizia. Sasa nikukimbie kidogo niko sasa hivi na process kwa kama kuna changamoto yoyote.
Pole pole.
Jikaze sasa Edi, utapona, utakufa Edi.
Pole pole, Shamsa, pole pole. Shamsa, pole pole. Ai. Ai, ai. Ai, baba. Imetosha, imetosha. Imetosha.
Ila kumbe Edi yeye ni muoga kiasi. Basi pole.
Nasikia mpaka huko.
Kwani kukanda na upungufu.
Yaani kuliko kuna kanda nilikuwa nasikia mpaka huko panachomoka.
Mimi nilijua wanaume huwa wanakuwa wakakamavu.
Wewe hamna ukakamavu kwenye maumivu.
Okay, sawa. Basi ungemwagiza bodaboda yako POP na dawa za maumivu ili nikufunge.
Ali, uko kijiweni hapo? Sasa sikia. Nenda duka la madawa hapo. Umesema nini?
POP na dawa za maumivu.
Nenda duka la madawa hapo waambie wakupe POP na dawa za maumivu. Panadol chukulie za Tanzania. Haya sawa. Chao.
Naomba niseme tena asante.
Heli, wewe ni mwanamke mzuri sana, una thamani kuliko unavyofikiri. Kwa sasa kunipa hicho kitu unachotaka kunipa itakuwa kwa sababu nimekusaidia na nitakuwa nimekunyanyasa kingono. Si vizuri kufanya maamuzi wakati una changamoto. Ngoja ili lipite, ukiwa utafakari vizuri. Ukishaamua ukiwa umetulia kuwa na mimi au la. Mimi sasa hivi nakusaidia tu kama mwanamume mwingine anavyoweza kukusaidia. Sawa mama? Have a good day.
Hapa sasa tayari.
Asante sana kwa huduma yako.
Hamna shida.
Shamsa, kwa moyo uliouonyesha wa upendo na huduma ulionipa, sina neno zuri zaidi ya kusema asante. Umeonyesha moyo wa upendo mkubwa sana, lakini pia kulingana na muda ulivyokwenda, ni vyema pia na wewe ungeenda nyumbani, hasa ukizingatia wewe ni mtoto wa kike, usije ukaleta taharuki tena kwa wazazi.
Usijali kuhusu nyumbani. Mimi Siwezi nikaondoka nikakuacha wewe kwenye hali hii. Na ukiangalia upendo ni wakati wa maumivu. Mimi nitalala hapa mpaka kesho.
Sawa, mimi sikatai, lakini wewe ni mtoto wa kike. Ninaangalia utakapotoka hapa utaenda kuwaambiaje wazazi wako wakuelewe?
Ndio maana nikakwambia usijali. Kwa sababu ninapotoka nyumbani niliaga naenda kwa dada. Na dada tayari nimeshampanga. Kwa hiyo mimi nitalala hapa mpaka kesho.
Oh, kwa hiyo vipi sasa mazingira yetu? Kitambo kimepita
Mkatili ushaanza ngonjera zako. Oa mwanangu, mimi leo mtamu. Leo mwanangu nimenona. Yaani ukisikia nimenona nimenona. Si ule mida fulani nimepita mazingira ya kati hapo. Kudadadiki kuna mwana nimemkuta hapo mwanangu anachezea vitasa mwanangu, vitasa vitasa vitasa. Alafu jamaa anamudu kabisa mshikaji. Hajarudisha hata ngumi moja kudadadeki. Nikafika pale mwanangu ile kama sterling nikawaachanisha kwanza. Wakatulia kwanza walivyoniona. Si unajua ile mimi mkatili. Ah, jamani nimemnyanyua mwanangu nimempeleka mazingira ya kati, afu jamaa innocent kishenzi mwanangu. Hivi na jamaa ana roho nzuri kinyama mwanangu. Oa, watu kama wale sijajua kama wanaishi mwanangu. Umeona? Mwanangu akanitoa. Akaniambia waembu shika mazingira haya hapa nenda kaishi. Maana nakwambia leo mimi mtamu.
au sio?
Oa mimi mtamu. Yaani hapa nakulipa mazingira yako, unanipa mazingira mengine na change inabaki kudadadeki. Tena nilivyomkatili naweza nikakwambia keep the change kubababaki.
Ah.
Wanipe maelekezo kwanza mimi wake bwana. Oa sema mwanangu wa Samaria wapo sana mwanangu. Lete maelekezo mbona.
Niamini ni nani? Umsara nitavukaje? Au ningetoweka duniani, itakuwa mgeni wa nani mie?
Au sio? Nakubali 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 nakubali.
Maana nisema
Oa hapa ukatili. Oa ila mwanangu sijajua kama wana innocent kama wale. Wanaishi.
Sema nini? Kuwa makini sana. Leo asubuhi kichuna hapa alikuwa anawasha hapa hivi, wamemsalandia hapa hapa yani.
Ah. Oa mimi mbona utawala hapa mtaani kwangu mwanangu mimi kitambo. Yaani mimi kontaa kitambo.
naye najitahidi, moyo sio mashine, kiatu changu nani akivae? Yeah. Majanga tu na kukicha matatizo, majanga tu. Mungu Baba nipe likizo, majanga.
Karibu kwa chakula. Lakini kabla tujala, ngoja tuombe Mungu akibariki chakula. Mtakatifu, mtakatifu, Mungu wa majeshi wa tazama Bwana akisogeza chakula hichi mbele zako, ukakitakasa mfumo amani hata tutapoenda kula, kikafanyike tiba ndani ya tumbo letu na kuharibu kila mpango wa adui shetani akapate kushinda. Nikiomba na kuamini kwa Mungu tena kutenda sasa mapenzi yako. Amina.
Ah, bana, hii hapa ndugu yangu.
Ah, shilingi ngapi?
3,000 tu ndugu yangu.
Okay.
Basi poa ndugu yangu. Utanipigia?
Ah.
Poa poa ndugu yangu.
Kwa hiki chakula mimi nimempikia nani?
Na kama ulikuwa upende ubwabwa, basi ungeniambia nikubadilishie chakula kingine. Mbona unazidi kunifanyia visa hivi mume wangu? Unazidi kulalua moyo wangu mume wangu. Umenioa uje kunitesa au umenioa ili tuje kufurahia maisha na tujenge maisha yajayo?
Mimi msimamo wangu uko pale pale. Changamoto kubwa ni kuona misimamo imeshindwa kusimama. Tulivyokubaliana awali kwamba kupata tendo la ndoa ni mpaka nikupime, hata kwenye chakula. Sitothubutu kula chakula chako bila moyo wangu kuridhia. Halafu njani ya kwangu mimi, kwa nini wewe ikutoe machozi? Aha, umenitega limbwata, unataka nile niwe chizi dondocha soba ha? Upate nafasi wewe na Edi ya kuniendesha ovyo ovyo pale mnavyotaka. Na kama chakula ni kizuri sana hiki, mpe Edi ale, atakusifia, si ndo mmeo?
Mume wangu, mume wangu, kumbe bado umeyashikilia yale yale ya Edi. Mimi sija kutoka na Edi. Hata ukipelekwa mahakamani sasa hivi, ukiambia utoe ushahidi, una ushahidi gani kama nishatoka na Edi? Mbona muonea mkaka wa watu?
Kila malaya mkubwa wewe, tena usiokuwa na haya, yaani mbele yangu unapaza sauti hauna hata haya hata kidogo. Yaani bado unamtetea mpuzi mwenzako mbele yangu, unapaza sauti mbele ya mwanaume ha? Aha, unahisi kwa sababu ya vimali vyake vya urithi ndio vinakuzuzua wewe. Na wewe sasa hivi unaanza kujiona kama ni miongoni mwa wafia wa ile familia ya kitajiri. Patra, mwambie Edi Mwamba Joshua amekwepa mtego wenu. Tafuteni mbinu zingine. Tena msisitizie, yani kwenye mission za wanaume asilete uvulana. Mimi hamwezi mkanitega na limbwata. Mimi labda kama sijazaliwa na mwanamke. Yote 9 10. Jana sinilala mimi hapa sebreni. Leo zamu yako mama. Utalala sebreni, naenda kulala chumbani. Sitaki ng'ee wala ng'ii. Sawa? Alafu unapika unachemsha. Unapika hivi. Hasi maboribori tu hayo.
Sio kweli.
Na kwa hivi.
Mbona chochote mimi wangu anasingizia tu.
Wakuniamini ni nani? Umsara nitavukaje? Au nimetoweka duniani? Nitakuwa mgeni wa nani mie? Wananisema majirani, kila kukicha mtaani. Mmeona mengi katika dunia, yanonisibu msijesikia, yamenikaba yananizidia, sijui wapi pa kusimulia. Tunda langu mimi anakula mwingine, na ndugu yangu kapita naye. Najitahidi moyo sio mashine, kiatu changu nani akivae? Yeah. Majanga tu na